وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni. Fasiri tena. Irabu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم. لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم. فإن فضل رسول الله, hakika ubora wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, laisa lahu, hauna ubora huo, haddun, mpaka wowote. Fayuriba, kwa sababu hiyo akatongoa. Fayuriba, kwa sababu hiyo akatongoa, anhu, na ubora huo, natiqun, mwenye kutamka, bifamin, kwa mdomo. Fa inna fadla rasulillahi, hakika ubora wa mtume wa Mwenyezi Mungu, laisa lahu, hauna ubora huo, haddun, mpaka wowote. Fayuriba, kwa sababu hiyo akatongoa, anhu, na ubora huo, natiqun, mwenye kutamka, Bifamin, kwa mdomo. Lau nasabat qadarahu, lau zanasibiana cheo chake, ayatuhu, na aya zake, idhaman, kwa ukubwa, ahya ismuhu, lingehuisha jina lake, hina yudaa, wakati linapolinganiwa, darisa rimami, mifupa iliyotakalika. Lau nasabat qadarahu, lau zanasibiana cheo chake, ayatuhu, na aya zake, lau nasabat qadarahu, lau zanasibiana na cheo chake, ayatuhu, aya zake. Lau nasabat qadarahu, lau zanasibiana na cheo chake, ayatuhu, aya zake, idhaman, kwa ukubwa, ahya ismuhu, lingehuisha jina lake, hina yudaa, wakati linapolinganiwa, darisa rimami, mifupa iliyotakalika. Wansub ila fa inna fadla rasulillahi, hakika ubora wa mtume wa Mwenyezi Mungu, laisa lahu, hauna ubora huo, haddun, mpaka, fayu'riba, kwa sababu hiyo akatongoa, anhu, na ubora huo, natiqun, mwenye kutamka, bifamin, kwa mdomo. Lau nasabat qadarahu, lau zanasibiana na cheo chake, ayatuhu, aya zake, idhaman, kwa ukubwa, ahya ismuhu, lingehuisha jina lake, hina yudaa, wakati linapolinganiwa, darisa rimami, mifupa iliyotakalika. Tafsiri ziko wazi, someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna fadla rasulillahi,
Fayu'riba
Fayu'riba,
Fasiri tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna fadla rasulillahi,
Kwa sababu hiyo, fayu'riba, kwa sababu hiyo akatongoa. Alfau fau sababia, eh?
Fayu'riba, kwa sababu hiyo akatongoa, anhu,
Irabu fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifami. Fa inna fadla, alfa'u fa'u alfasiha, inna harfu tawkidin wa nasbin tansibu alisma wa tarfa'u alkhabara. Fadla ismu inna mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Fadla mudafun, rasuli mudafun ilayhi majrurun, rasuli mudafun wa lafdhu jalalati mudafun ilayhi majrurun. Laysa lahu haddun, laysa fi'lun madhin naqisun yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabara. Hadhiri, laysa fi'lun madhin naqisun, katika zile akhawati kana, yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabara. Lahu allamu harfu jarrin wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun 'ala ad-dhammi fi mahalli jarrin billami والجار والمجرور متعلق بمحذوف تقديره كائن أو استقر في محل نصب خبر مقدم. في محل نصب خبر مقدم. حد اسمها مؤخر مرفوع. حد اسمها مؤخر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. وجملة ليس واسمها, sio wasmuha, wengine husema wajumlatu laisa wasmuha, wajumlatu laisa wasmiha kwa kasiri, sawa. Wajumlatu laisa wasmiha wa khabariha fi mahalli raf'in khabaru inna. Fayu'riba anhu natiqun bifami. Fayu'riba alfa'u fa'u sababiyya. Yu'riba fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da fa'i sababiyya. Anhu an harfu jarrin wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun 'ala dhammi fi mahalli jarrin bi an. Nat wa jumlatul ja wal jar wal majrur muta'alliqun bi yu'riba. Natiqun fa'ilun marfu'un. Bifami al ba'u harfu jarrin, fami majrurun bil ba'i wal jar wal majrur muta'alliqun binatiqun. Uko wazi beti? Turejelea. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'rib anhu natiqun bifami. Fa inna alfa'u fa'ul fasihati, inna harfu tawkidin wa nasbin, fadla ismu inna mansubun, fadla mudafun, rasuli mudafun ilayhi, rasuli mudaf, lafdhu jalalati mudafun ilayhi, laysa lahu haddun. Laysa fi'lun madin naqisun yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabara. Lahu al-lamu harfu jarrin wal ha'u ضمير مجرور باللام والجار والمجرور متعلق بمحذوف تقديره كائن أو استقر في محل نصب خبر ليس مقدم. Sawa shekhe. حد اسم ليس مؤخر مرفوع فيعرب الفاء فاء السببية. يعرب فعل مضارع مرفوع، فعل مضارع منصوب بأن مضمرة وجوبا بعد فاء السببية. عنه الجار والمجرور متعلق بيعرب. ناطق فاعل مرفوع. بفم الجار والمجرور متعلق بناطق. Someni.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإن فضل رسول الله الفاء فاء الفصيحة، إن حرف توكيد ونصب تنصب الاسم وترفع الخبر. فضل اسم إن منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. فضل مضاف، رسول مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. رسول مضاف ولفظ الجلالة مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. ليس فعل ماض ناقص يرفع الاسم.
يرفع فعل ماض ناقص يرفع.
ليس فعل ماض ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. له اللام حرف جر والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مجرور باللام. الجار والمجرور متعلق بمحذوف تقديره كائن استقر في محل نصب خبر ليس مقدر. حد اسم ليس
Tena yu'riba.
يعرب الفاء فاء السببية. يعرب فعل مضارع منصوب بأن مضمرة وجوبا بعد فاء السببية.
Tena yu'riba.
يعرب فعل مضارع منصوب بأن مضمرة وجوبا بعد فاء السببية.
Tena yu'riba.
يعرب فعل مضارع منصوب بأن مضمرة وجوبا بعد فاء السببية. عنه عن حرف جر والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مجرور بعن. الجار والمجرور متعلق بيعرب. ناطق فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. بفم الباء حرف جر، فم مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بناطق.
لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم. لو حرف شرط غير جازم، Tushazungumza huko nyuma. لو حرف شرط غير جازم. ناسبت فعل ماض مبني على فتحة مقدرة، فعل ماض مبني على الفتح والتاء علامة التأنيث الساكنة. قدر مفعول، قدره، قدر مفعول به منصوب، قدر مفعول مقدم منصوب، قدر مفعول به مقدم منصوب، قدر مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. آياته، آيات فاعل مؤخر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. آيات مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. عظما تمييز منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. أحيا اسمه، أحيا فعل ماض مبني على فتحة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر، وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود على اسمه. Uko nyuma, si ndio? Ala ismuhu ambayo iko mbele, ahya ismuhu. Tuko sawa lakini au nimekwenda mbele mimi? Lau nasabat qadarahu ayatu, tumesema ni fa'ilu muakhar, hii ni mudhafun ilayhi, idhaman ni tamyiz, si ndio? Ahya ismuhu, ahya fi'lu madhin, ismuhu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Naam. Wa jumlatul fi'li wal fa'ili jawabu law, wa jumlatul fi'li wal fa'ili jawabu law. Wala usiseme wa jumlatul fi'li, sema ahya fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin ala akhirih mana min dhuhuriha at-ta'adhuru wa huwa jawabu law. Hadir ya shabab. Hina yud'a, hina dharfu zamani mansubun ala adh-dharfiyyati az-zamaniyati, yud'a fi'lun mudari'un mabniyun lil majhuli wa naibul fa'ili dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ala ismuhu. Darisa maf'ulun bihi mansubun, darisa mudafun, ar-rimami mudafun ilayhi. Law nasabat qadrahu ayatuhu 'idhaman ahya ismuhu hina yud'a darisa ar-rimami. Law harfu shartin ghayru jazimin, nasabat فعل ماض مبني على الفتح والتاء علامة التأنيث الساكنة. قدره قدر مفعول به مقدم منصوب. قدر مضاف والهاء مضاف إليه ضمير متصل mpaka mwisho. آيات فاعل مؤخر مرفوع. آيات مضاف والهاء ضمير مضاف إليه. عظما تمييز منصوب. أحيا اسمه. أحيا فعل ماض اسمه فاعل مرفوع. اسم مضاف والهاء ضمير مضاف إليه. Na tumesema katika ahya utasema wa huwa jawabu lau. Hina yud'a hina dharfu zamani mansubun ala dharfiyati zamaniya. Yud'a fi'lun mudari'un mabniyun lilmajhuli wa naibu alfa'ili dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ala ismuhu. Darisa maf'ulun به الرمم مضاف إليه. Si wazi Bilal? Wazi? Naam, someni.
بسم الله الرحمن الرحيم. لو ناسبت لو حرف شرط غير جازم. ناسبت فعل ماض مبني على الفتح والتاء ساكنة علامة التأنيث. قدره قدر مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. قدر مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. آياته آيات فاعل مؤخر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. آيات مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. عظما تمييز منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. أحيا اسمه أحيا فعل ماض مبني على فتحة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر. اسمه فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. اسم مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. حين ظرف زمان منصوب على ظرفية الزمانية وعلامة نصبه فتحة ظاهرة.
Hapana, ظرف الزمان منصوب على ظرفية زمانية بس.
حين ظرف الزمان منصوب على ظرفية الزمانية. يدعى فعل مضارع مبني للمجهول ونائب الفاعل ضمير مستتر فيه جواز تقديره هو يعود على اسمه. دارس مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. دارس مضاف الرمم مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره.
Irabu iko wazi. Beiti zetu za leo beiti mbili ambao ni ubeti wa 17 na ubeti wa 18 katika mlango wa tatu, lakini ubeti wa 7 na wa 18 bado huwa msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika zile beiti za jana aliposema wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min idhami, nasibisha katika dhati ya Mtume ukitakacho kutokamana na utukufu, na unasibishe katika cheo cha Mtume ukitakacho kutokamana na ukubwa. Tukasema kwa sharti gani? Da'ma da'atuhu nasara, si ndio? Usifike tu kule ambako manaswara walifika mpaka wakadai kuwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam ni mtoto wa Mwenyezi Mungu au ndiye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa nini mtume ukitaka msifu utakavyo? Yaani ukitaka mtume msifu namna unavyotaka, ila usimfikishe mahali pa uongo.
Asema fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, ubora wa mtume hauna mpaka. Maana ya kuambiwa msifu mtume namna utakavyo ni kwa sababu ubora wa mtume sallallahu alaihi wasallam hauna mpaka. Yani huwezi ukamsifu mtume ukafikia mahali ukasema sasa hapa tosha, sifai tena kwenda mbele. Ambapo hufai kwenda mbele ni pale pa manaswara tu, da'ama da'atuhu nasara, sawa. Lakini kulikobakia msifu mtume sallallahu alaihi wasallam kadri unavyotaka. Asema fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifami, ubora wa mtume hauna mpaka ili mtu akaweza kueleza kwa mdomo wake. Yani hakuna mwenye mdomo awezaye kumweleza mtume akafika mwisho wa kumweleza mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ubora wake hauna nini? Hauna mpaka. Huo ndio ubeti wa kwanza. Na mashairi ya kwamba mtume sifa zake hazina kikomo, hao ni mashairi maarufu. Miongoni mwa mashairi ambayo hutolewa sana kwenye maulidi ni yale maneno ya Ibn al-Faridh. Ibn al-Faridh ni mmoja katika mashuarai wa zamani, ana mashairi yake maarufu ambayo mara nyingi watu yatoa kwenye maulidi: ara kulla madhin fi an-nabiyyi muqassaran wa in balagha al-muthni alayhi fa akthara idha Allahu athna billadhi huwa ahluhu alayhi fama miqdaru ma tamdahu al-wara. Ara kulla madhin fi an-nabiyyi muqassara, naona sifa zote alizosifiwa mtume zina upungufu. Wa in balagha al-muthni alayhi wa akthara, hata kama ule mwenye kumsifu mtume ataendelea sana, wa akthara, afanye wingi, bado zile sifa huwa zina nini? Zina upungufu. Idha Allahu athna billadhi huwa ahluhu alayhi, ikiwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ahli wa kumsifu mtume ashamsifu mtume, fama miqdaru ma tamdahu alwara, viumbe hata wakimsifu mtume watafikia wapi? Kwa hivyo sifa za mtume alayhi salatu wassalam hazina kikomo. Hadhir ya shabab, huo ni ubaiti wa kwanza. Ubaiti wa pili akasema lau nasabat qadrahu ayatuhu idhaman, lau ile miujiza aliyopewa mtume ingelinasibiana na cheo cha mtume, lau miujiza aliyopewa mtume, mtume si alipewa miujiza? Mtume alipewa miujiza, vidole vilikuwa vikitoka maji, na itakuja mbele katika milango ya hii Burda, tuna mlango mzima wa miujiza ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami, kaannama sattarat satran lima katabat furu'uha min badi'i al-khatt billaqami. Ili yote ule mlango mzima ni wa muujiza. Nabdhan bihi ba'da tasbihin bibatnihima nabdha almusabbihi min ahsha'i multaqimi. Sasa mtume alipewa miujiza mingi. Hadhiri Al-Imam al-Busiri asema lau nasabat qadrahu ayatuhu idhaman, lau ile miujiza aliyopewa mtume, ile miujiza ingelilingana na cheo cha mtume, basi ahya ismuhu hina yudaa darisa rimam, ingelikuwa lile jina la mtume tu ukiliita mbele ya mtu aliyekufa, kwa mfano ukisema ya fulan simama kwa jina la Muhammad, yule mtu angelisimama sallallahu alayhi wasallam. Nini maana ya haya maneno? Maana ya haya maneno ni kuwa miujiza aliyopewa mtume sallallahu alayhi wasallam, cheo cha mtume bado ni kikubwa kuliko miujiza aliyopewa mtume. Hadhiri ya shabab, vidole vya mtume vilitoka maji.
Je, vidole vya mtume kutoka maji, huu ni muujiza mkubwa kuliko cheo cha mtume? Hapana, cheo cha mtume kiko juu ya huu muujiza. Mti ulipasua ukaja mbele ya mtume ukamsujudia, jaat lidawati alashjaru sajidatan, huu si ni muujiza? Je, muujiza huu ni mkubwa kuliko cheo cha mtume? La, cheo cha mtume ni kikubwa kuliko muujiza, kuliko huu muujiza. Ikhtilafu ya ulamai katika cheo cha mtume na miujiza wamekhalifiana katika Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni katika miujiza ya mtume. Je, cheo cha mtume ni kikubwa kuliko Qur'ani au Qur'ani ni kubwa kuliko muujiza? Hapo ndio walipokhalifiana. Sawa, katika kutwalii tumeona hapo ndio mahali kufanya nini walipokhalifiana, na baadhi ya ulamai wamesimama, yani wamesimama hawakusema hiki wala hawakusema hiki. Tafahamiana. Mmoja katika ulama inasoma mambo, huyu amesimama, huyu hakusema huku wala tawakafa, ameshangaa. Hadhiri. Sehemu ya pili ambayo wamekhalifiana katika miujiza ya mtume na cheo chake, kipi kikubwa? Ni katika al-Isra wal Mi'raj. Katika al-Isra wal Mi'raj wamekhalifiana, je, ipi kubwa? Lakini katika al-Isra wal Mi'raj bado wamesema cheo cha mtume ni kikubwa, wengi wamesema hivyo. Ama kwenye Qur'ani hapo ndio kuna, lakini miujiza ya mtume yote iliyobakia yote mnayoisoma na ambayo hamujaisoma, miujiza yote ya mtume wamekubaliana kwamba pamoja na kwamba ile miujiza ni mikubwa, lakini cheo cha mtume sallallahu alaihi wasallam ni kikubwa zaidi kuliko hiyo miujiza. Na ndiyo Alimamu al-Busiri akasema, lau nasabat qadrahu ayatuhu idhaman, lau ile miujiza aliyopewa mtume ingelingana na cheo cha mtume, ina maana haikufanya nini? Haikulingana. Lakini lau ingelingana, ahya ismuhu hina yudaa darisa rimami, ingelitosha ukienda mahali mtu amekufa, ukimwambia yule mtu simama kwa jina la Muhammad, yule mtu angelisimama, kwa sababu ingelikuwa ni katika miujiza ya mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa. Lakini kwa kuwa cheo chake ni kikubwa, hilo halikutokea. Na ziko baadhi ya hadithi katika Dalailun Nubuwa, sitaji kuzitaja, zinazoshiria ya kwamba limewahi kutokea mtume kumuita mtu aliyekufa na ule mtu akasimama. Labda hapa kumalizia darasa, huenda mtu akawa na ishkali kwamba Nabii Isa kwa nafsi ya Qur'ani alikuwa akihuisha, wa uhyi al-mauta biidhnillah, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani. Labda mtu aweza akasema yaonekana Nabii Isa ni mbora kumliko Mtume Muhammad, kwa sababu Nabii Isa imethubutu kwa nafsi ya Qur'ani kwamba alikuwa akihuisha watu waliokufa. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baadhi ya hadithi ambazo fihi maqalun, zina maneno kwa baadhi ya ulamai. Pengine mtu akafikiria hivyo, si ndio? Ni kweli, lakini wenyewe wanasema mtu kupewa kitu haimaanishi ya kwamba ni mbora kuliko yule ambaye hakupewa. Sawa. Nabii Isa kupewa muujiza ya kuhuisha waliokufa, hiyo haijakuwa ni dalili ya utukufu wa Nabii Isa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama ambavyo Nabii Idrisi amepandishwa, warfa'nahu makanan aliyya. Hiyo si dalili ya kwamba Nabii Idrisi amemshinda Mtume Muhammad. Nabii Isa, Nabii Musa alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hiyo si ishara ya kwamba ndo amemshinda nani? Mtume Muhammad. Na kila utakachokifikiria, hiyo haijakuwa ni dalili ya kuwa mtume ameshindwa na ubora na hawa mitume. Basi lau nasabat qadrahu ayatuhu idhaman ahya ismuhu hina yud'a dari sarrimami. Hadhir ya shabab, anzeni kusoma abiati za wiki hii, za kuanzia Jumamosi, alafu tukifika Alhamisi itakuwa tukiurejelea mlango mzima. Hadhir ya shabab, anzeni kuanzia abiati za Jumamosi mpaka hizi ambazo tumesoma leo tafsiri.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكلهم
Tena tena. Lau nasabat, lau nasabat, taratibu. Lau nasabat. Hapana, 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 hapana. Lau nasabat, lau zanasibiana, qadrahu, na cheo chake. Hiyo mafuulu muqaddam. Ukisema lau, ukasema lau zanasibiana cheo chake, ushamfanya ni fa'il. Lau zanasibiana qadrahu, na cheo chake, kisha ayatuhu, aya zake. Aha.
Lau nasabat, lau zanasibiana qadrahu, na cheo chake, ayatuhu, aya zake, idhaman, kwa ukubwa, ahya ismuhu, ingeuisha jina lake, hina yudaa, wakati anapolinganiwa, dha sarrimami, mifupa iliyochakarika.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.